Morrison akinukisha Yanga. Rekodi nzuri zinaonekana kumbeba kiungo mshambuliaji Mgana Bernard Morrison akiwa na Simba, ambapo ameonekana kung'aa tofauti na alivyorejea Yanga kwa mara ya pili. Morrison msimu huu alirejea kuichezea Yanga akitokea Simba mara baada ya mkataba wake wa miaka miwili kumalizika, hivyo alitua kama mchezaji huru. Mgana huyo asiyeishiwa na vituko alitarajiwa atakuwa msaada mkubwa kwa Yanga hasa kwenye michuano ya kimataifa kutokana na uzoefu wake mara baada ya kurejea katika kikosi hicho, lakini hadi sasa bado amekuwa na kiwango cha kawaida. Kiwango chake hicho cha kawaida kimemfanya asiwe na uhakika katika kikosi cha kwanza, huku mechi kibao akianzia benchi tofauti na matarajio ya wengi. Ninakuletea rekodi za Morrison ambazo zimeonekana kuwa kiwango chake kimeshuka mara baada ya kurudi Yanga. Morrison akiwa na Yanga msimu huu ameonekana kutopata nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza tofauti ya awali alipotua kuichezea timu hiyo msimu wa mwaka 2019-20 na akiwa na Simba mwaka 2021-22. Rekodi hizi zipo hivi: akitua kwa mara ya kwanza Yanga msimu wa mwaka 2019-20 katika dirisha dogo alicheza michezo 15 ya michuano yote, akafanikiwa kufunga 4 na asisti 3 zote kwenye ligi. Kati ya mabao yake hayo 4, moja alilifunga katika Kariakoo Derby kwa faulo ya nje ya 18 aliyochezewa na Jonas Mkude ambaye alipiga na kuja wavuni moja kwa moja ikimshinda kipa Aishi Manula na kuwa gumzo kubwa sana. Mgana huyo alicheza hapo Yanga kwa miezi 6 pekee kabla mkataba wake huo kumalizika na kusaini Simba. Akiwa na msimu wake wa kwanza mwaka 2020-21 ndani ya Simba, Morrison hakuwa na msimu mzuri sana kwani alifunga mabao 3 na asisti 4 pekee katika michezo 16 kati ya hiyo 13 ikiwa ni ya ligi. Lakini msimu uliofuata wa mwaka 2021-22 alicheza michezo 25 katika ligi 12, mitano ya FA na kombe la shirikisho Afrika mitano, ligi ya mabingwa mitatu, akifunga bao 1 na asisti 2 kwenye ligi. Mgana huyo akaja kung'aa katika kombe la shirikisho Afrika akifunga mabao 3, asisti 2 huku akitengeneza penalti 1. Michezo ya kimataifa aliyefunga ni dhidi ya Red Arrows akifunga mabao 2, akafunga lingine moja walipovaana na US Gendarmerie. Pia alipiga asisti 2 za mabao dhidi ya Gendarmerie, akaja kusababisha penalti 1 walipocheza dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini hapa kwenye uwanja Mkapa Dar. Katika msimu huu wa mwaka 2022-23 akiwa na Yanga, Morrison amecheza michezo 5, kati ya hiyo mitatu ya ligi akifunga bao 1 na kupiga asisti 1 na miwili ya ligi ya mabingwa Afrika waliocheza dhidi ya Al Hilal. Hajafanya chochote cha maana kwenye ligi ya mabingwa na kumekuwa na taarifa nyingi kumuhusu yeye, huku swala la utovu wa nidhamu likianza kutajwa tena.